Lakini leo nimekuja kusimama hapa kusema hata wewe ukitoka Kericho usikuje kuleta ukabila hapa. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa kuna watu Mheshimiwa President amepea kazi kubwa sana huko kwa bunge. Kazi yao ni kubwa sana kwa bunge. Kazi yao ni ya kushikilia Mheshimiwa President ili aweze kudeliver on his promises na his agenda. Sawa sawa. Sasa mtu amepewa kazi huko, kazi yake ni kukuja Nakuru kukoroga Nakuru na mikutano ya ukabila ya usiku. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Sasa the same way nimesema yule mtu wa Wamunyoro ni tribalist, is the same way nitasema huyu mtu wa Kericho awache ukabila. Wamekuja hapa Nakuru, wametoka Kericho, wametoka Baringo na wametoka Bomet kukuja kuleta incitement ya ukabila. Washindwe wasishindwe? Yaani mtu anakuja Nakuru kwa sababu nasikia anatafuta kiti ya kuwa kingpin. Sasa kingpin na tuko na president kutoka hapo huko huku Rift Valley, unatafuta kingpin kwani president hayuko kwa kiti? Si hiyo ni tabia mbaya? Wameanza kupanga siasa ya 2032 na hatujamaliza 2027. Tumewaambia kama Nakuru watukome kabisa. Ama vipi? Si ndio hiyo? Sisi hatutaki ukabila, si ndio? Hauwezi kuja hapa unaita watu wa kabila moja, mnaenda mnafanya mkutano na hiyo lugha moja, na sisi tukikomea Wamunyoro, hata wewe uko the same na Wamunyoro. Hakuna difference, si ndio? Kwa hivyo wewe umekoroga gavana yako Kericho, usikuje kunikoroga hapa Nakuru. Mtu akae wapi? Kwake, si ndio? Kama unakuja hapa kukoroga, wewe ukae kwenyu, si ndio hiyo? Mtu akae kwao, si ndio? Mimi nimesema kama Susan, kama gavana wa Nakuru, I will not be intimidated. I don't buy fear. Na tutakutana na wao mondo kwa mondo, si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Na tunasema hivyo tukisema sisi tuko kwa two term. Alafu tuna mama mwingine hapa, kazi ni kusema yeye ni mama cohesion, na kazi yake ni kuleta division. Kama wewe ni mama county wa Nakuru, ukae chini na watu wote, uache ukabila. Sawa sawa. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Sisi tutashikilia William Ruto kama president. Tutashikilia president for his second term. Lakini tumekataa watu kutoka Kericho, kutoka Baringo na kutoka Bomet kukoroga Nakuru. Nakuru ni ya kabila zote. Nakuru we are peaceful. Na muache upuzi ya kutafuta viti za 2032. Mngojee President William Ruto amalize second term, sasa muingie kwa uwanja. Na nani amewaambia hata sisi hatutakuwa kwa hiyo uwanja? Si tutakorogana huko mbele? Lakini saa hizi wapee Mheshimiwa President the space to do his work without kutafuta viti za kingpin, sijui queenpin, na kwa kuja kukoroga watu. Sawa sawa.
Ndugu zetu waandishi wa habari, jina langu ni Mheshimiwa Njenga Mungai, aliyekuwa zamani mbunge wa Molo, pahali niwahi kuwakilisha kwa miaka 20. Jambo ambalo limetufanya tuwaite leo ni jambo ambalo limetukera sana sisi watu wa Molo, na mimi na imani limewakera hata watu wa Nakuru, na ninajua linawakera Wakenya ambao wanapenda amani. Sababu ya mimi kuitana ni kumpongeza na kusema ni asanti kwa gavana wetu Susan Kihika Kimani, ambaye aliona kwamba Nakuru amani yake imeanza kutishwa, na akasema kuna mikutano ya usiku ambayo inafanywa ikiongozwa na seneta wa Kericho Bwana Aaron Mheshimiwa.
Kijana ambaye mimi naheshimu sana, lakini kutoka leo niliona huyu kijana si kijana mzuri. Ya nini mikutano ya usiku na kabila moja? Ya nini anafanya mikutano ya usiku ya kuunganisha makabila? Nakuru tuna amani na tunataka kuweka amani na tunataka kukaa na amani. Tunataka kufanya kampeni zetu hapa Nakuru tukiwa na amani, tukiwa na umoja ulio na utaifa ndani yake, na tukiwa wazalendo ambao wamejua amani ikizoroteka inazoroteka kwa kila mtu. Awe wewe ndio ulileta kufuruga amani, niwe mimi ndio ninafurugwa, zote hatuna amani na zote tunateseka. Nataka kusema ni asanti bwana governor, mama governor, kwa sababu ya kuona ni vyema useme wazi na mchana, ikisikizwa na kila mtu na ikionekana kila mtu kwamba umelishutumu jambo la hilo la mikutano ya usiku hapa sehemu ya Molo. Tumesikia hii mikutano ilikuwa ikiendelea ikiendelea, tunaiangalia tu, na watu wa Molo wanajua, watu wa Nakuru wanajua. Hata mlienda mpaka Lake Elementaita, mmefanya mkutano huko, mnafikiri sisi hatujui? Haya yote tunasikia, lakini tunasema kusema hivi, mikutano kama hii ya usiku ilifanywa 1992 na mimi Njenga Mungai nikasema vile ilifanywa na vile mambo yalifanywa, na baada ya hayo mliona mambo yaliyotokea Nakuru na Kenya kwa jumla. Vita vya ukabila vikaenea kila pahali, hasa upande wa Rift Valley. Mimi nataka kuomba ninyi watu wa Kenya Kwanza, hamutachukua uongozi kwa nguvu. Fanyeni siasa kama wanasiasa, fanyeni siasa kama watu wana imani na siasa ambao wanafanya. Fanyeni siasa ya chama chenu, ya serikali ambao mnaongoza, mtuonyeshe imefanya nini na ni kwa nini mnataka kuungwa mkono. Lakini msitumie nguvu, msitumie nguvu kuwashurutisha wananchi wa Kenya, hasa wakati wa wananchi wa Rift Valley Province ati lazima waweke kura kwa serikali ya Kenya Kwanza, chama cha UDA. Haya yote tumekataa, na kwa sababu tumejua mnafanya hiyo mikutano ya usiku ya kutufuruga, naomba watu wa Nakuru wote kwa jumla mujipange sasa, muungane, muwe kitu kimoja, mukae upinzani kama nyinyi wapinzani. Kama ninyi ni wa UDA, kwendeni kwa UDA. Lakini wale wanajua haki ni nini wakae na upinzani unaopinga madhulumu ambayo wananchi wa Kenya wanaipata kutokana na serikali ya Kenya Kwanza. Na mimi nataka kuomba Mheshimiwa Rais, Rais, sisi tunakujua na tunajua wewe ni mwanabidii, na unaonekana hata vile unafanya kazi, wewe ni mwanabidii, na Wakenya wakikufuata na wakuunge mkono kwingine, utaendesha Kenya mbali sana. Lakini ikiwa wewe utanyamaza pia, wananchi wadhulumiwe, waharibiwe mali yao, amani yao ikose, wafanyiwe mambo kwa nguvu, washurutishwe kuweka kura kwa nani kwa nguvu, haya yote tumekataa. Na mimi naomba wewe Rais, badala ya kura zako ziharibike na njia hiyo, ingilia hii maneno. Ni maneno mbaya, na sisi tutasimama imara kuipinga na kusema hapana. Na tuulize wapinzani, wapinzani, kwa nini muogope? Kama baba zetu wa zamani waliogopa kukaa katika upinzani wa serikali, hata serikali ya mzungu mkoloni, hatungepata uhuru ambao tunauona sasa. Kwa hivyo mimi nasema msione kuwa wapinzani mna dhambi yoyote. Hamuna dhambi kwa sababu mnatetea haki yenu. Hamuna dhambi kwa sababu ni ukweli mnasema, na taifa lolote halitaweza kuokolewa kama ukweli hautadhihirika.
Lazima ukweli udhihirike ili wananchi wawe huru. Mimi kama Njenga Mungai ni mzee wa chama cha Jubilee, chairman wa wazee katika chama cha Jubilee, na mimi kama mzee siwezi kuunga mambo chochote ambacho kinaweza kuharibu amani ya Wakenya wote kwa jumla. Nataka vile tulivyolewa sisi na vile tulivyolea watoto wetu, hata watoto wetu waweze kulea watoto wao. Ndio kwa nini tunasema hatutaki hii dhambi ya mikutano ya usiku ya kutengeneza vita ambavyo havina maana. Na kwa swali, kuna swali moja mimi nataka kuuliza. Bwana Harun, wewe ni Mkalenjin. Wale unatembea nao na tumewajua wote ni Wakalenjin. Kwa nini umshiki Mjaluo mmoja utembee naye kwa hiyo mikutano ya usiku? Kwa nini umshiki Mkisii mmoja mtembee naye kwa hiyo mikutano ya usiku? Kwa nini uchiki kabila lolote utembee nalo kwa hiyo mikutano ya usiku? Ni kwa sababu wewe hila yako ni kuwapangia makabila mengine ambayo inaishi Nakuru. Na zaidi ya sana nataka kusema kama mikutano iliyofanywa 1992 ni kama ule unaofanya sasa. Mnapanga mikutano kuhusu hila ya Wakikuyu. Na mimi nataka, niko na swali kwa Wakikuyu na Wakalenjin. Wakalenjin, mseme ukweli. Uongozi wenu muwe rais wa Kenya hii mlitoka kutoka kwa nani? Mlipewa na Wakikuyu. Wakikuyu, Moi, watu walipoanza kubadilisha katiba asije akawa rais wa Kenya, na alikuwa naibu wa rais wa Kenyatta. Kenyatta alijitokeza akasema, wacheni maneno yenu, hakuna kubadilisha katiba Kenya, nina imani na makamu wangu. Moi akashikiliwa na Kenyatta mpaka akawa rais wa Kenya. Uongozi huo kwenu wa Kalenjin ulitoka kwenu? Ni vita mlipigana? Ni kura mliweka? Au ni kusaidiwa mlisaidiwa na wengine? Na waliowasaidia mkiwaangalia ni Wakikuyu. Ninyi Wakikuyu mnapoishi hapa na Wakalenjin, kuna makabila mengine mnaishi nao kwa wingi kama vile mnaishi na Wakalenjin. Kwa nini ninyi Wakikuyu na Wakalenjin wazee msitafute siku ya wazee kukaa chini muulizane, mnaulizana nini? Nataka kusema pia wewe Rais Ruto, hata wewe uongozi wako haukutokana na ile kura ulipewa juzi ndio uongoze Kenya. Ni Uhuru Kenyatta pia Mkikuyu aliyekuchukua uwe running mate wake. Kutoka hapa ukafaulu na ukaingia naibu wa rais mpaka ukaendelea ukawa rais. Waliokupea kura nyingi sana kuwa rais wa Kenya ni Wakikuyu, na sasa ni Wakikuyu wanachimbiwa shimo Rift Valley. Ni vita inatengenezwa Rift Valley, Wakikuyu wapigwe, wasiweke kura, wasifanye nini. Nataka kumshukuru gavana wetu kwa yale ambayo alituambia, na ni mambo ambayo tumekuwa tukishuhudia kila wakati. Na mimi nawaomba Wakikuyu pia, wacheni hiyo uoga yenu, wacheni hiyo mchezo yenu ya siasa. Kama ni kwenda kwa rais, kwenda mzungumze na rais, muulize kisiasa tunaulizwa nini katika mali yetu na pali tunaishi na ni kwetu. Msiogope, kwa sababu mkiogopa hii mali mtanyang'anywa. Na mimi nataka kusema hivi nikimaliza, kwamba vyama vyote viungane, na ninaomba wale watu ambao ni wa Jubilee kama mimi, kwanza tutembeze chama chetu cha Jubilee. Mambo ya kusema muungano pale juu, hii muungano pale juu itakuja, lakini wacha ikuje wakati wake. Lakini tutembelee wananchi wenyewe, watusikize tunawaambia nini kama vyama, lakini si kwa muungano. Hatutashikana wakati muungano itakuja, tushikane huko kwa muungano. Unganisheni watu katika vyama vyenu.
Wakati wa muungano wa vyama, saa ingine hamjui kama watakosania pale juu, tena muone muungano huo umekuwa muungano wa bure na hamkutembelea wananchi muambie mnataka nini. So mimi nataka kumalizia hapo. Tunataka viongozi ambao hawana ukabila na kugawanya Kenya. Na mimi nataka kusema hata ingawa Uhuru Kenyatta alienda kwa kustaafu baada ya miaka, tunamshukuru sana Uhuru Kenyatta. Na Wakenya nataka kusema, sisemi hivyo kwa sababu Uhuru ni Mkikuyu, sisemi hivyo kwa sababu mimi Uhuru ni wa chama chetu cha Jubilee, lakini kuna kitu ambacho yeye mwenyewe amesaidia Kenya sana. Mlimuona juzi akionyesha Yesu Mkabila, alienda akamleta Raila Odinga awe candidate, mpiganiaji urais katika Kenya, akimuunga mkono. Mlimuona yeye mwenyewe akimpigania, na sisi tukampigania Raila. Tulishindwa na tulikubali. Uhuru alisema watu wapumzike, tuangalie mambo ichunguzwe, lakini hakumtukana mtu yeyote. Mkiangalia Uhuru katika chama cha Jubilee amemleta Matiang'i. Yeye hajaonyesha mtafute Mkikuyu au Mumeru wao au Muembu wao alete. Tena alimtafuta Mkenya ambaye anaona anaweza, akamleta Matiang'i. Kwa nini tusiwe viongozi kama Uhuru Kenyatta ambaye hataki mambo ya ukabila, anataka maelewano ya makabila yote na kukubali kabila lolote laweza kuongoza Kenya? Naomba NCIC, hili jambo ambalo lilisemwa na gavana wetu ni jambo tunataka lifanyiwe uchunguzi, kama kuna ukweli ndani yake au hakuna ukweli. Kama kwa hakika wamefanya hivyo na seneta ametajwa, alihusika, aliongoza, achunguzwe, ijulikane anasema nini kuhusu hayo na anajua mangapi ndani ya hayo, kwa sababu labda ni wanamaliza sasa, wamefanya siku nyingi, wako tayari, wamegoja tu kuambiwa wavamie. DCI, kama hakuna kitu cha kuchunguza kama hizo, mnafanya nini? Chunguzeni pia mtuambie kweli hapana kweli. Na nikimaliza mimi nataka kusema hivi. Niliona juzi hapa hapa Nakuru tu viongozi wengine wanasimama kumshutumu Gachagua ati kwa sababu anakuja Nakuru. Gachagua ni kiongozi kama viongozi wale wengine, kiongozi wa chama kama vyama vile vingine, kiongozi ambaye ana haki kwenda kokote nchini kuuza chama chake, na akifanya makosa yoyote katika matamshi yake mna haki ya kumshtaki, lakini hamuna haki ya kumfuruga. Hakuna haja ya kumfuruga. Na kama hamjui Kenya Kwanza, Gachagua amepandisha cheo, amepanda sana kwa sababu mnamfuruga na anajulikana wa Kenya, anafuruga kwa sababu ya chama chake. Kama kikiwa ni chama chake itakuwa na nguvu kuliko vyama vile vingine, na Wakenya waamue ni yeye, kuna makosa gani? Si atawaongoza Wakenya tu? Si akifanya makosa ataambiwa na Wakenya tu? Si kukiwa na maandamano kwa sababu ya uongozi wake mbaya, si itakuwa maandamano kwa kuhusu yeye? Mi naomba ninyi watu wa Nakuru, naona gavana wetu wa Nakuru, naona viongozi wetu wa Nakuru, kama Gachagua anataka kuja Nakuru, wacha atembee. Atakuja asubuhi, lakini hatasimamisha jua kutua. Usiku utaingia na Gachagua ataondoka aende kwao, atuachie Nakuru yetu na amani.
Hapa hatukuji kwa mambo ya vyama, no. Tumekuja hapa leo kuaddress ile shida tunaona itakuja kwa sababu ya Cheruiyot, senator wa Kericho, si kwa sababu ya kitu kingine, na wale walikutana nao kwa sababu hajaongea. Lakini hata kama mlifukuza watu, mkafukuza Wakikuyu, mkafukuza mapie yenyu wale walikuwa hapo, madereva yanabeba nyinyi ya kabila nyingine, mkafukuza hawa yote, mkabaki peke yenu na mkaondoa simu. Ni siri gani hii ya kuondoa simu wakati tunazungumza mambo ya national government? Hii ni kuoneshana kuna incitement, na hasa zaidi ile mtu amechokozwa namba moja ni mimi, kwa sababu mimi nahubiri amani, ni warudi wakakuja hapo kwangu, hapo hapo kwangu tu kwa mpaka hapo hapo tu, ili nisikie walikuja kuchokora mimi nilikuwa hapo. I cannot accept this.
It will not happen. Hata wengine wanasema ni viongozi ya Rongai. Let's go in history. I was born in Banita, hapo kwa hospitali hapo, dispensary. Which years are those? My father was born also there na my mother. Sasa ni nani mwenyeji kuliko ule mwingine? But we are not proud of that. Ile kitu tuna haja naye ni peace. Na unajua hata tumeongea na rais, ananitaka mtu ya peace na amesema uendeshe peace. Now tukirudi tuanze sasa hii kuchokora hii Cheruiyot. Kuchokora chokora hii. And we know your history. Tunajua umekoroga Kericho, impeachment ya governor kaleta shida ikakukomea karibu mara tatu. Nandi unafuruga. Kita Eldoret unafuruga. Kwa sababu anatafuta kitu inaitwa kingpin. Kingpin ni nini? Kama ni kingpin, si Ruto ndio kingpin yenyu? Kwa sababu Ruto wako hapo kama president. So hii kingpin nyingine mnatafuta. Eh? Mnang'eng'ana, mnapiga ngeno mbaya sana. Mpaka huko iko crashes ya mashamba na nini. Si utimize hayo kwanza huko na uweke amani kwako. Ndio urudi ukuje wapi? Hapa. Na sisi si watu wa kuambiwa. No, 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 no. Wewe Cheruiyot ukizaliwa nafikiri uliniimbia wewe maziwa ya Nyayo. I think uliimbia mimi mambo ya maziwa ya Nyayo. There's nothing you can tell us. Wacheni wazee waongoze kwa amani. Wazee hatuko naye hapa yote. Hakuna utazungumza mambo ya chama. We are not here for the party. Tuko hapa kwa kuzungumza mambo ya amani. Na tumejua ile mambo umekoroga na tunatazama na tunaangalia. Na ningesema hivi. Kama hii mama anaitwa Mama County. Oh, I feel mercy on you. Wewe unajua kura ya Mama County inachaguliwa na county mzima. And you know what people don't know, population ya Nakuru County it is 2.4. Wapiga kura ni 2, ni 1.1. Hiyo kura 70% ni kura za Wakikuyu. Na wanakuchaguaga wewe Mama County wewe. Na sisi tukichukua serikali anytime tangu siku ya Kinuthia, ikakuja mambo ya Lee, ikakuja mambo ya governor yule tunaye Susan, we have been sharing viti kwa njia mzuri. Kuna sehemu hatutaki kutaja, watu yetu ni wengi lakini wapataki position. Lakini si kwa sababu ya amani. We share these things. If we say we vote kutoka juu mpaka chini, na wewe Cheruiyot ukuja na watu wako upange kutoka juu mpaka chini, that will be fair also. There's no problem. Hakuna mpira ya kuchezwa na pande moja. Mpira inachezwa na pande mbili. If you want us to enter now in the politics tumeanza, you just come, come baby, come baby, come baby. We are ready. Na tuseme tutaonana na nini? Hakuna kitu hatuna. Kama ni hiyo mnataka hiyo ya kwanza kukoroga, lakini I will not accept tukuje tugawanywe hapa. Na mkidanganyana ati mtatoa watu Bomet, mtatoa watu Kericho, mtatoa watu Baringo, ati muwalete. Let me tell you, hata mkilete kura ile iko hapa Rift Valley, we cannot count kura ya Kikuyu peke yao ama ya Kalenjin peke yao. Hapa kuna Wakisii na popularity yao nao ni wengi sana. Hapa tuna Waturkana, hapa tuna Wamasai, they are here. You ask all the tribes of Kenya, they are here. Hakuna kabila haiko hapa Nakuru. So mkileta mchezo ati sisi tucheze, nyinyi mcheze na Wakikuyu, kabila hizi zingine naye tunawawacha wapi? Na wana haki ya kuishi. And that's why I'm saying Nakuru ni ya kabila zote 42. We must stay together na tushirikiane pamoja. Na niliongoza amani ya election hii ilikuwa ya 2022. Na nikaambia watu wanyamaze kabisa, tung'ang'ana hiyo siasa, na tuling'ang'ana. Na hawa watu mnaona hapa wengi. Wengi ni UDA. Walipea Ruto nini? Walipea Ruto kura. They gave him votes. Sasa wewe Cheruiyot tunakuja ni kura ya Ruto unaongeza ama ni kura ya Ruto unaondoa? In fact, when we say in another language, wewe ndio one term. Wewe Cheruiyot, wewe ndio one term. Kwa sababu ile siasa unaleta ni ya kupotezea Ruto nini? Kura. Kwa hivyo wewe iko one term. Na usituletee one term, hawa watu watachagua vile watafaa ikifika 2020 27. Very simply. Na sisi ile kitu tunangoja sana hapa ni maendeleo. Tunangoja hii barabara itengenezwe, watu wetu wafanye kazi kwa hii barabara. Youth wafanye kazi nini? Material tupate, na viongozi ambaye tuko nao wapewe nafasi pia Kuparticipate, public participation on issue of road. Na ile kitu yote inakuja tusaidie. That is what we want. We are not saying tugaiwe kitu more. No. Lakini nauliza rais, hii siasa watu wengine wana na kusunguka, Your Excellency, hawakusaidii. Ni kura yako wanapoteza. These people you have never sat with them. Uongee na hawa, usikie shida yao ni nini, ama usikie wanataka nini. Never. Sasa tukianza kutupania maneno kama rungu, kama rungu namna hii, kama rungu namna hii, hiyo haitatusaidia. Kwa hivyo ningeuliza wajumbe wetu wale walikuwa kwa hiyo mkutano, women rep nasikia unapigania hata wewe ukue ati running mate wa governor. Shame on you, upata wapi? 2013 tulipiga kura na 2013 mimi nilikuwa ndio nilichaguliwa. Women rep alikuwa ni Mkikuyu kwa kura. Senator alikuwa ni women ni Mkikuyu kwa kura. So tukaona hapana, wacha tujaribu kubadilisha, tukae kwa njia nyingine. If you want us to go back there, come. Kaa huko na timu yako na sisi tukae huko na timu yetu, tuende kiwanja, ule atapata apate. Kama mbaya mbaya. Kufa makanga, kufa dereva. Kama ni hiyo unataka. Mimi nimekuwa line ya mbele nikisaidia president. Nikipiga siasa ya peace. Nikipiga sasa hiyo peace mmeniletea mpaka kwa mlango kwangu. Mmekuja kunishambulia hapo. Na mjua ule mwingine alikuweko mbeleni, alikuja kunishambulia mpaka kwa mlango. Baada ya hiyo mambo iliharibika. Tuheshimianeni. Na mimi nasema hii ni mwanzo tunaanza. And sisi we are talking about the peace. Mambo ya vyama na mambo ingine tumesikizana within 2 weeks tutakuja kukaa chini. Na ile mambo imefanyika baya ya mashamba na nini na wale wezi wameiba mashamba na kitu gani imeendelea, tutakuja kuzungumza. Hiyo ndio nimekubaliana. Lakini for now, Cheruiyot, don't dare. Na hiyo mambo kama sasa mnajaribu kusaidia wabunge wengine ati mtoa watu Baringo ndio mteremshe. Let me tell you history of this country. I can give it Nakuru. Nyakinyua Rali, shamba yao eka 8,000 ilikuwa huko Solai. Mahali hiyo mjumbe Chebolo ametoka. Wakapembelezwa watoke huko waende wapewe shamba Kiambu, ili wale wateremke kutoka huko juu wapate pahali ya kukaa, watafute kiti ya MP, because viti ya MP hapa ya kusema kutoka pande hiyo ilikuwa mbili peke yake, Kuresoi yote mbili. So Moi wanted to have a seat kutoka watu ya Baringo, and that's why they agreed in dialogue, hii watu wawachie sisi shamba eka 8,000, halafu hao wapewe Kiambogo. Sasa hiyo shamba ya huko Solai imeenda mpaka title deeds zimetoka. Ile ya Kiambogo wamenyang'anywa. These are the things we need to sit down and discuss. Kwa nini wapeane shamba yao kwa upendo? Hiyo ilikuwa ya Wakikuyu, wa mama Nyakinyua wakapeana hiyo shamba ili Moi ateremshe watu kutoka wapi? Kutoka huko, kutoka Baringo. Sasa tena wakaambiwa aende Kiambogo. Kiambogo ile shamba walipewa huko 8,000. Mimi ni mshahidi, nilifanya hiyo mambo yote ya kesi hiyo. Tumewapea title deed yao, tumewapea kila kitu. Huko wanafukuzwa. My question comes, mtu ya kuinvade shamba ndio atakuwa akipewa ownership ama ni mtu mwenye shamba kununua? Na Nyakinyua hapana settlement, ni watu walinunua nini? So tuna shida ya mashamba tunataka kuaddress hapa. And Your Excellency, we sit to sit down and address. Isipokuwa kuna mambo ya ukora ukora, tukitengenezwa appointment na inasunguzwa, inafanywa nini, we are okay. We are going to communicate with the media. Media ita communicate. If people cannot sit down, then the media can communicate. Kwa sababu which way other way can you say? Kwa hivyo naomba watu waanze kutaja watu majina. Kama ni gavana yule iko, kama hawamtaki, sisi tutaamua kwa kura zetu, sio kura kutoka nje. Ni sisi tutaamua kwa kura yetu. Kama ni yule anakuja, ni sisi tutaamua kwa kura yetu. Lakini si wajinga sisi tuletewe watu ati ndio hawa. Kwani are we mad? Lazima tuambie ile watu tutachagua. We are not mad. Tuachwe tuwe na demokrasia. Kila mtu achukue ile mtu anataka nini. And I want to repeat Cheruiyot. Kwangu bahati tulipea rais 44,000 vote. Ukienda na hiyo njia unaenda, hata ikifika 2,000 mkuje mniulize.
Very good.
Ukienda na hiyo njia mnaenda. Hiyo nasema constituency yangu na ile ingine na ile ingine na ile ingine. Mtu ambaye walikuwa wamependana Sisi tumependana, tukakataa Uhuru Muigai Kenyatta tusaidie nani? Ruto. Kumbe tena sasa itakuja kutuletea nini? Kutuletea shida. Let's discuss. Your Excellency, hatuna shida na wewe, lakini hii watu waambie. Unajua mara mingi mimi nasema ukiona mzee Kope kwa meza amewekelewa. Hakuna mzee Kope ataweza panda juu ya meza. Hiyo ndio inatusumbua hapa. Tumezungumza hiyo siku mbili, wameniita wakaniambia, lakini tusaidie uangalie nani aliwekelea mzee Kope kwa meza. That is the issue. So itakuja kubebeswa rais for nothing. Na huyu ni mtu anatafuta ati madaraka ya 2020, ya 2032. Akitafuta kingpin. It is too early. Hata sisi hatujashape siasa yetu. We are just talking, talking. Na ujue mnafanya mzuri sana. In fact, when you go that way, unaweka Wakikuyu pamoja.
Thank you.
When you threaten Kikuyus, when you fight them, they come together. When there is a democracy, wanasema kila mtu atupe pahali kula anataka. Lakini wakati kuko na shida ya kuona kuna kabila inapigwa, they come together. We are coming together now here, and there is no party hapa. Hapa hakuna mambo ya chama. We are talking about the community. Na tutaitana na elders wetu, tukae chini tuzungumuze. Na sisi, we are not people to be bribed. We don't want money. What we want is peace. Peace. Hiyo ndio tunataka, peace, ndio tuweze kukaa kwa njia mzuri. Kwa njia mzuri. Sasa hata mimi hawa wamenikaranga sana. Wananiuliza ati mimi nawaambia two term. Hata mimi naangalia chini wakinichallenge. Na shida nitasema nini? Naangalia kando namna hii. Wananiambia hii ndio two term yako Ngunjiri. Yeah? Sasa unaona wananiambia iseme one term.
Sema hiyo.
Lakini bado nimekwama kwa two term. Mpaka tusikizane na hawa. Mpaka tuongee. Si ndio namna hiyo? Kwa hivyo hii mambo ya one term haitatusaidia, two term haitatusaidia. Hapa Nakuru one term, two term, it will not help us. Let's come together and fight for our right. Na democracy yetu ya nini? Ya haki. Yes. There are many things we can talk but not now. Tumesema tutaanza kitchen na sisi tuanze kuzungumza. Kwa hivyo mimi nawaomba tuwe pamoja. Watu ya social media semeni vile mnataka. Sisi tutaendelea kuongea. Weka fitina, weka pilipili, weka chumvi. We are there to talk. And we are talking how we are in our heart. So we shall not be challenged by the social media or anything. Wale wanataka kusupport peace. Kwanza, by the way, nilikuwa nimesahau. I have got so many apology ya ndugu zetu wa Kalenjin walikuwa wanataka kukuja kutoka Kuresoi, kutoka wapi? They wanted to come. Baruti wapi? But I told them let's talk with you people first. Pia mkutano tutatengeneza. Kwa hiyo tunatengeneza mikutano ya watu yote. Hata ya Wakisii tutatengeneza. Ya watu ya Nyanza iko. Watu wa Western iko nini? Iko. Tutazungumza hiyo mambo yote sasa. Tumeanza, nimeona hata nikihubiri peace pahali ingine.